Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Hamida Mohamed Abdalla, ni mbunge wa jimbo la Lindi mjini, Lindi Manispaa. Tuna furaha kubwa sana kuona kwamba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika ziara katika mikoa yetu hii ya kusini. Tunajua kwamba wameanza wenzetu wa Mtwara, lakini naamini kwamba kesho Mungu akijalia tukiamka salama tunampokea katika mkoa wetu wa Lindi katika eneo la wilaya ya Liwale, na hatimaye atapita katika kila wilaya, katika kila jimbo kuja kuonana na wananchi, kuzungumza, lakini kutembelea miradi mbalimbali na kuweka jiwe la msingi katika miradi ambayo yeye amewezesha kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua kwamba amefungua fursa kubwa sana katika mkoa wetu wa Lindi, hususan katika eneo la uwekezaji, lakini katika sekta mbalimbali, sekta ya afya, barabara, maji, umeme na kadhalika. Tunaamini kwamba sisi wananchi wa Lindi tumefarijika sana kwa sababu aliwahi kuja katika ziara ya sherehe ya ukimwi duniani na alituahidi kwamba atarudi tena katika ziara ya kukutana na wananchi na kuzungumza mambo mbalimbali. Tutakuwa naye siku ya tarehe 19 katika kuweka jiwe la msingi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi ambayo imejengwa katika eneo hili la Lindi mjini, Lindi Manispaa. Tunaamini kwamba wanufaika wakubwa wa mradi huu ni wananchi sisi ambao tuko karibu nao mradi huu, wananchi wa Lindi mjini. Tunajua kwamba hospitali ya rufaa wateja wake wakubwa ni kutoka katika kila eneo la mkoa wa Lindi, lakini sisi ambao tunaishi hapa tunaamini kwamba tutakuwa wanufaika wakubwa wa mradi huu ambao wanakuja kuweka jiwe la msingi. Lakini tumeona namna ambavyo Lindi mjini ametutendea haki. Mheshimiwa Rais amefungua fursa kubwa ya uwekezaji wa mradi mkubwa wa LNG, na ndio mradi ambao tunautegemea hapa Lindi. Wananchi wa Lindi tuna kiu kubwa ya kuona kwamba mradi huu unaanza kutekelezwa. Lakini licha ya hayo ametufanyia makubwa katika sekta ya elimu, tumepata fedha nyingi. Sio kazi rahisi katika kipindi cha miaka miwili na nusu kuelekea miaka mitatu tukapata fedha nyingi za miradi ya maendeleo karibia bilioni 49.9. Ni fedha nyingi sana, haijawahi kutokea hata awamu moja tukapata fedha nyingi kiasi hichi. Kwa hiyo imeboresha shule zetu za sekondari, shule za msingi, lakini ukiangalia sekta ya afya pia tulikuwa tokea mimi ninaijua Lindi ilikuwa haina hospitali ya wilaya, lakini leo tayari tumepata bilioni 1 na hospitali yetu ya wilaya inaendelea kujengwa, lakini tumeanza kutoa huduma, kwa maana tumefungua kutoa huduma. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na yeye na tutahakikisha kwamba 25-30 kazi iendelee.